Kawaida ulivyokuwa unalielezea tu kongamano litahusu nini, linafanyika wapi, naona limeandaliwa na kina nani, yeah, kama ulivyokuwa ukielezea. Anza tu na introduction na baadaye unaendelea.
Okay. Naitwa Dorothy Kalikamo, mkurugenzi wa utafiti na mafunzo, Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo makao yake makuu yako Dodoma. Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi tunaandaa kongamano la utafiti la ushirika ambalo litafanyika kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18 ya mwezi huu wa tatu. Kongamano hilo litafanyika katika ukumbi wa PSSSF ambao uko eneo la Makole. Kwa hiyo tunawaalika wadau wote wa maendeleo ya ushirika waweze kufika kwenye kongamano hilo. Kongamano letu ni kongamano la kwanza la utafiti, yani ni Annual Cooperative Research Dialogue au conference ambayo tunaifanya kwa ajili ya hasa ni kuona kwamba tuone zile tafiti ambazo zinafanyika kwenye vyama vya ushirika au zinazofanyika katika sekta za ushirika zinaleta majibu kwa zile changamoto zinazopatikana. Kwa hiyo kongamano letu linalenga hasa katika maeneo hayo, lakini pamoja na hayo, kutokana na wadau mbalimbali ambao pia watawasilisha mawasilisho yao yanayohusiana na maeneo mbalimbali yanayohusu ushirika, tutaweza pia kushirikiana au tutashare ni namna gani ambavyo yale mawasilisho yatajadiliwa na mapendekezo yatakayotolewa ili yaweze kusaidia katika maendeleo ya vyama vyetu vya ushirika au maendeleo ya sekta ya ushirika kwa ujumla. Kama tunavyofahamu, ushirika ni taasisi au ushirika ni sekta ambayo imeleta manufaa mengi au makubwa katika nchi yetu. Lakini pamoja na mafanikio ambayo tunayaona katika ushirika, zipo changamoto ambazo zimekuwa zinaukabili. Yaani ushirika umepita katika hatua mbalimbali hadi kufikia hapa tulipo. Lakini zipo changamoto ambazo zimekuwepo ambazo kidogo zinafanya kuzuia kufikia pale ambapo tunakusudia. Lakini sasa hizo changamoto wengine wamezifanyia tafiti, na baada ya kuzifanyia tafiti wakaja na mapendekezo, yani zile findings, wakatoa na maoni kwamba nini kifanyike, lakini bado yale maoni hajafanyiwa kazi. Tafiti nyingi zimewekwa tu maofisini, ziweka tu na nyingi zimetumika kwa ajili ya kama academic, yani mtu kama anataka masters, anataka degree, anataka nini, lakini zile tafiti hazijawahi kurudi kwa wale walengwa. Wanaenda kwenye watafiti, wanaenda kwenye vyama, na sisi wenyewe pia kama eneo letu za utafiti tunaenda kwenye vyama, zinafanyika tafiti, lakini hazirudi kwa walengwa na kwenda kuwapa yale yanayotakiwa yafanyike sasa kutokana na yale ambayo yameibuliwa kule, kwamba katika hili labda pendekezo tufanye hili, katika hili tufanye hili. Kwa sasa baada ya kuona kwamba kuna hiyo changamoto, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kwa kushirikiana na sisi tukasema ni vizuri sasa tukawa na kongamano ambalo sasa litajadili ni namna gani zile tafiti ambazo zimefanyika na ambazo hata zitawasilishwa kwenye hili kongamano, namna gani ambavyo tunaweza tukajadiliana, tukatoa mapendekezo ambayo yatasaidia katika sekta hii yetu ya ushirika. Kwa hiyo mimi nitoe wito au nielezee kwamba tafiti au kongamano hili ni kongamano ambalo liko wazi kwa mdau yeyote. Ni kama vile mazungumzo, hatuta base tu kwa ajili ya masuala ya academic au profession ya nini, lakini iko wazi. Ndio maana tunaalika hata wanachama, vyama vya ushirika kwa ujumla na wadau wengine wanani, ili tuweze kushare, tuweze kushirikiana kuweza kujua nini kilichoko kwenye ushirika, na ikiwezekana tutoe mapendekezo kufikia hapo tuendeleje. Na kongamano hili tunatamani, na ndivyo tulivyopanga kwamba litakuwa linafanyika kila mwaka. Litafanyika kila mwaka Na sisi kama tume, kama regulator, tutakuwa tunatoa yale maeneo, yani tutawaguide watafiti ni maeneo gani waweze kufanya tafiti baada ya kuona kwamba tumeona labda kuna gaps, kuna changamoto. Kwa hiyo ni moja ya jukumu la tume kuwaelekeza watafiti ni maeneo gani watusaidie katika au wafanye tafiti, kuliko kama sasa hivi mtu anajifanyia tu utafiti, lakini saa zingine hajui kwamba ile tumeshaiona kama ni gap au ni tatizo. Kwa hiyo tutaendelea na hili kongamano la siku 3